Nguo zangu unazipeleka wapi?
Nguo zako ziko wapi? Wewe unaumwa nini?
Shetani mkubwa wewe. Ufedheheshwe, uinamishwe chini katika jina la uweza wa Yesu.
Stella! Stella!
Nenda huko hawara yako anakuita.
Hawarangu mimi? Neno hilo halitakuwa katika jina la Yesu. Shetani we.
Stella! Wewe Stella. Hivyo sinakuita saa zote unafanya nini? Tangu natoka kule mpaka nakuja huku nakuita unafanya nini?
Nisamee mume wangu.
Wewe unajifunza ujeuri eh?
Sio hivyo mume wangu. Nina vita vikali Fredi. Lakini kushinda ni lazima.
Stella, unajifunza ujeuri. Umekuwa jeuri.
Fredi, mimi sitaweza kuendelea kuishi na dadako humu ndani.
Sasa unasubiri nini uondoke? Ondoka! Kama hutaweza kukaa na dada yangu ondoka. Unachosubiri kitu gani?
Fredi, unanifukuza?
Sasa wewe umesema huwezi
Kumbuka mume wangu, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha.
Stella, Stella, umesema huwezi kukaa na dada yangu.
Fredi.
Kwanza amekukosea kitu gani? Dada yangu amekukosea kitu gani? Mbona unakuwa namna hii? Nani ataweza kukaa na wewe?
Fredi, dada yako ni mchawi. Nimetoka kumkamata naiba nguo zangu ndani.
Stella. Stella. Na kama nikimuita hapa na akasema kwamba hakuchukua hizo nguo.
Mwite Fredi. Mwite aje, si uko huko uani, mwite. Akija na akakataa, Yesu ataniongoza na Roho Mtakatifu atanisaidia, atanionyesha njia nitakayoiendea. Najua atanishauri. Mwite aje.
Jenny, wewe kwa nini umechukua nguo za mwenzako?
Mimi sijachukua nguo zake. Kaka, mimi nilikuwa nanua nguo pale nje. Nashangaa wifi ananiambia eti nimechukua nguo zake. Wifi, nimechukua nguo zako mimi?
Wewe nguo zile ulikuwa unazianua uani zilikuwa za nani?
Wifi, nguo hizi hapa, nguo zako ziko wapi? Jamani, nguo zako ziko wapi hapa wifi? Kuna nguo zako hapa? Angalia kuna nguo zako hapa wifi, kuna nguo zako hapa. Kuna nguo zako. Toa nguo zako. Kwanza asubuhi umefua wewe leo.
Zile nakuuliza ulikuwa unazianua uani zilikuwa za nani?
Kaka.
Hebu toa hizi nguo. Toa hizi nguo.
Kaka, mimi naona nishashindwa kaka.
Toa hizi nguo nenda nazo huko.
Fredi, nina mamlaka juu yake huyu, hataishi humu ndani.
Nimesema toa hizi nguo. Stella. Aibu. Shame. Stella.
Bemi.
Hivi unafikiri uko sahihi kwa haya ambayo unayafanya?
Ndiyo mume wangu. Najua nimemkuta chumbani kwa kudhihirisha mimi mwenyewe, nimemwona hivi wazi. Yeye mwenyewe akiwa amezirai na hirizi ikiwa inamalizikia kuungua. Fredi, dada yako ni mchawi.
Hebu Jenny, hebu njoo. Jenny, hebu nieleze kwa kifupi kabisa. Una matatizo gani wewe na wifi yako?
Kaka, mimi naona huyu mkeo hapendi niishi humu ndani. Bora nirudi kijijini.
Haya ya kuondoka sio niliokuuliza. Nakuuliza una matatizo gani wewe na wifi yako?
Naona vineno vinazidi. Mimi asubuhi nimefua nguo. Saizi nazianua, anasema eti nimemwibia. Mimi nimekuibia nguo zako hivi?
Nguo zile ulizokuwa unazichukua kule zilikuwa za nani?
Nikuibia nguo zako mimi sina nguo. Nguo zako zile.
Nakwambia ushindwe katika jina la Yesu, mchawi mkubwa.
Wewe!
Kia mkeo, nimekuangia mie. Nimekuangia mie. Na kuuliza hivi mimi nimekuangia?
Umesahau eh? Utashindwa kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Stella! Nitakunasa vibao.
Hey, mama. Karibu mama. Asante.
Hapa nzuri.
Mama shemo. Karibu mama.
Karibu mama.
Shikamoo huku wewe na mkeo nyuso zimekauka kama nini? Hamtaki wageni
Mama, mbona unakuja na
Hapana mama.
eh?
moto hivyo?
Ah, hivi unauona huu moto? Haya majivu tu baba. Moto ni huo nitakaouwasha sasa hivi.
Mama.
Jeni, hebu twende chumbani kwako na mazungumzo na wewe.
Mama, naomba nikusalimie kwanza.
Marahaba. Bwana kazi. Haya. Yanaendaje mambo huku hivi?
Hapa salama tu mama. Naona hata hujakopesha kuingia na kuingia tunaweza kupa vipande vyao.
Mimi yani yule mwanamke kuona ile sura yake tu nikaona kutapika si mchezo. Kafunge. Maana anaweza akaja. Haya. Sasa. Sasa zile nguo umezipata?
Nimezipata zilileta mzozo hizo mama.
Ah, muhimu nani umezipata? Potelea pote.
Zileta mzozo kama
Kaumia. Nakwambia kaumia, kaumia. Usiweke hizi mpaka hiyo siku ya siku.
Mama bwana, fanya jitahidi mimi na ya kuingia kwenye nyumba.
Mambo si ndio hayo. Kufanya mchezo.
Ah, jambo nyumbani.
Jambo.
Mungu Fred. Kumbuka katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 na wa 4 unasema hivi: maana silaha za vita vyenu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo ni lazima tuziangushe ngome na mawazo mabaya na fikra potovu dhidi yetu. Fred, unajua mpaka sasa hivi wewe umekwisha kuathirika tayari. Vita vimekuwa vikali mno kwako, na sasa nimebaki peke yangu. Naomba tuanze utaratibu mzuri wa maombi, mme wangu. Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi 8:31, neno la Mungu linasema, tuseme nini basi juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu tena? Fred, tumrudie Mungu. Tukiwa upande wa Mungu tutapona. Afya ya ndoa yetu itarudi upya. Mme wangu, ni Mungu pekee ndo anayeweza kutustiri katika ndoa yetu. Hebu angalia mpaka sasa hivi hatujajaliwa kupata mtoto, lakini tulitakiwa tusimame kama imani ya baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwamba kwa imani tuwe na matarajio kwamba tutapata mtoto.
Na huyo atakuwa ni mtoto wa ahadi katika maisha yetu. Hakuna haja ya kutangatanga Fredi. Mume wangu, nakupenda. Nakupenda Fredi. Fredi, naamini nitaienzi ndoa yetu. Naomba utulie, na haya ndio niliyokuwa nataka kuzungumza.
Moyo wangu, sema nami na moyo wangu, sema nami.
Hello.
Halo? Kafredi? Shikamoo.
Marahaba, hali zenu hapo?
Hauko wazima, sijui uko.
Huyu mheshimiwa yuko hapa?
Eh, yupo. Tena huyu hapa.
Shemu wako hapo bana.
Halo Shem, hali yako?
Sisi hatujambo, sijui wewe baba mtarajiwa.
Ah, safi.
Aha.
Uko wapi Fred?
Mimi niko ofisini. Kesho kutakuwa na maombi nyumbani.
Ah, okay, tutakuja.
Kama mtakuwa na nafasi tafadhali ningefurahi sana.
Vipi, kuna matatizo?
Ya kawaida tu.
Okay, sawa. Okay.
Nitafurahi sana.
Nakuja.
Sasa hivi si hivi hapa mbona? Ah, kuna kibanda cha mshikaji kiko hapa.
Mimi leo sijisikii tu.
Nyie. Mnavyong'ang'ania hii meza, ipo siku mtawekewa bomu.
Wewe umeibukia wapi?
Nimepitia mlangoni. Ah, za siku mbili tatu.
Safi, mambo vipi Wema?
Poa. Vipi Shem?
Mm.
Mbona mnaniacha njia panda bwana?
Njia panda? Kivipi? Eh? Kwa nini nikuache njia panda wewe?
Jamaa kila nikimtafuta hapatikani kwenye simu.
Akupunde mara hii rafiki yangu. Najua mizunguko tu hapa na pale ndio maana mnakosana, lakini mi Fred namfahamu. Vipi, agizia kinywaji basi.
Hata nina hamu ya kinywaji shemeji. Ah.
Kwa nini?
Na mimi sana Fred.
Ai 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 ai.
Jana nimempigia simu, kapokea mke wake.
He? Afu ikawaje?
Iwe nini? Nikakata simu. Ndio sijampigia tena mpaka leo.
Unajua siku mbili hizi jamaa yuko busy ile mbaya. Unajua mamake amekuja kutoka kijijini, yupo pale. Ndio maana anakuwa yuko busy kidogo.
Ah. Ndio maana.
Ah.
Basi ukimwona mwambie anipigie jamani.
Yaani itabidi leo hii nimtafute. Tamwambia, yaani wewe usio na wasiwasi konde. Si unajua mimi nipo. Tampigia simu leo hii nimwambie.
Basi mimi hata sikai jamani. Mimi naenda basi.
Sasa si ungeagiza hata Reds moja hivi.
Wala sihitaji kunywa leo. Watu wananijua Richi, usijali. Kwa hiyo tutawasiliana, usijali bwana.
Sijisikia hata furaha wewe.
Haya.
Ah.
Ah, inaonekana Wema kakulea.
Nakwambia na leo watu wao wangekutana hapa, angezikwa mtu.
Baba, katika jina la uweza wa Yesu Kristo, chini ya damu ya Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ninakuja tena na kualika Roho Mtakatifu mahali hapa mbele za madhabahu ya Mungu. Karibu Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, unisaidie, unisaidie mtumishi wako, maana Bwana nimekuja mahali hapa kuja kuhojiana na wewe Mungu, kama ulivyosema mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu nimekuja kwako, unisikie sasa Baba. Nahitaji mtoto Mungu. Jemedari ni wewe uwezaye kuzalisha. Je, Mungu si wewe uwezaye kuzalisha? Mwaminifu ni wewe peke yako. Peke yako unaweza mwaminifu. Naomba mtoto Mungu atakayekuwa mtumishi wako mwaminifu. Niwezeshe Baba majira kama haya, e Mungu. Baba, nipe mtoto mwaminifu katika Israeli. Jemedari kimbilio langu. Katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Una mamlaka ya kuzuia uzao wa tumbo langu katika jina la Yesu, katika jina la uweza wa Yesu. Huna nafasi juu yangu wewe, huna nafasi juu yangu mimi, katika jina la Yesu. Baba.
Kama kesho asipofukuzwa, sijui. Usiogope, usiogope. Tutawaingilia chumbani mwao humo humo. Eh? Sasa zile nguo ziko wapi? Umechukua hii. Chupa yangu nimebeba hapa. Hizi ndio zitakuwa bendera zetu. Tutawaingilia mle ndani huku tuna zipepea. Msikie? Huku tunawanga. Eh? Msikie? Haya. Sasa tayari twende.
Stella.
Ni vita ni kali.
Stella. Stella. Ngoja niwafuate. Nawafuata.
Usiende mme wangu. Fredi, usiende mme wangu. Hawatakiri kwamba ni wao. Rudi mama. Rudi Fredi. My Lord.
Jenny. Jenny. Jenny.
We nani?
Ni mimi mama.
Nasemaje?
Nilikuwa na shida na Jenny kidogo.
Kwa nini usiku huu?
Nilikuwa namuomba kidogo.
Vipi kaka?
Mbona mama hamjatoka usiku huu?
Kutoka kwenda wapi?
Kokote pale, labda sitting room au
Aka. Kwanza ndio umetustua saizi. Kwani vipi? Kwani vipi kaka? Mimi nakwenda kulala.
Wanasemaje? Acha tu mume wangu. Mungu anawahurumia wanadamu, atawahurumia. Tulale tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Basi ni kipindi kingine kizuri tena tunapokwenda mbele za Mungu kupeleka maombi yetu. Tunakwenda kumwambia Mungu karibu tena mahali hapa. Neno lake linasema pasipo uwepo wangu hamwezi kufanya kitu. Uwepo wake ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunakwenda kumwambia Mungu tunakuhitaji tena. Pia twende tukaikaribishe damu ya Yesu mahali hapa, isafishe eneo hili. Pia twende tukaseme Mungu sema nasi asubuhi ya leo, mchana wa leo na jioni ya leo. Inua mikono yako mbinguni, karibisha uwepo wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa jinsi ya ajabu Mungu unavyotenda matendo ya miujiza Mungu.
Mbele za madhabahu yako tena tunakuja, damu ya Yesu Kristo ikatufundike mahali hapa, neema yako ikawe juu yetu Bwana.
Tazama Mungu mahali hapa tena, vijana wako ndugu zako tuko tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana.
Sema nasi mwaminifu siku ya leo, dhihirika una uweza wako Bwana ukawe mahali hapa katika jina la Yesu.
Sema nasi kwa jinsi ya ajabu Mungu. Sema nasi asubuhi ya leo, sema nasi mchana wa leo, sema nasi jioni ya leo Mungu.
Ulisema wawili au watatu wakusanyikapo kwa ajili yangu, nami niko mahali hapa Baba.
Upewe sifa na utukufu unastahili. Asante Yesu.
Asante katika jina la uweza wa Yesu.
Haleluya. Jina lako libarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Neno la Mungu linasema Bwana ukaa katikati ya sifa za watu wake.
Amen.
Haleluya. Kwa tuende mbele ya Mungu tukakaribishe sifa.
Amen.
Karibuni kwa sifa.
Tupige makofi. Haleluya.
Niuzi mama.
Nikikwambia sitaki nataka.
Basi watatupigia makelele leo hapo.
Mimi nakwambia hakupata, mwanangu hakupata.
Baba tunakuimbia haleluya. Tunakupa sifa. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Haleluya. Baba tunakupigia haleluya. Tunaimba sifa. Haleluya. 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 Hakuna kama wewe. Oh, haleluya. Tunakupa sifa. Oh, haleluya. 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 Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya.
Nimesikia mzazi wako na dada yako wa kike yupo.
Haleluya.
Naomba waite tuungane naye.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya. Haleluya. Baba tunakuimbia haleluya. Tunakupa sifa. Hakuna kama wewe. Haleluya. Niko ambaye niko. Oh, haleluya. Niko ambaye niko. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Haleluya.
Na ni maombi ya kwanza chini.
Twakuabudu wewe Bwana, twakuabudu wewe Bwana, twakuabudu wewe Bwana, imba twakuabudu, twakuabudu wewe Bwana, Baba twakuabudu wewe Bwana, Baba twakuabudu, twakuabudu wewe Bwana,
Umesema Bwana hakuna silaha itakayofanyika juu yao.
Hakuna Mungu kama wewe mwaminifu, jemedari mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Umesema Bwana, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hakuna chochote kitakachowadhuru.
Ni nani awezaye kutenganisha ndoa ya mwanadamu?
Umesema katika neno lako Bwana, hakuna silaha itakayofanyika juu yako na kufanikiwa Bwana.
Baba asante, Baba asante.
Tazama jioni ya leo Bwana, mchana huu wa siku ya leo Mungu, karibu tena bustani ya Bwana, bustani yako Baba, ukifunika kwa uwepo wako.
We thank you Lord, we thank you Lord. No one like you, no one like you. We bless you Lord. We bless your holy name.
Oh God, we give you glory Father.
We bless your holy name Lord.
We magnify you Lord.
We bless your holy name Father.
Oh, thank you Jesus.
In Jesus' precious name.
Thank you Lord. Baba, tunakupatia utukufu na heshima.
Hallelujah.
Tunavunja kila wazo uchawi mahali hapa. Tunakwenda kinyume na roho za rika soto areke zika
In Jesus' precious name.
rika zeka rika baba umesema
In Jesus' precious name. In Jesus' precious name. In Jesus' precious name.
umesema
No one like you, oh Lord. No one like you, oh
tunaharibu kila roho za uganga mahali hapa. Tunavunja kila wazo uchawi mahali hapa. Tunakwenda kinyume
Njoni, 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 kuna mkutano mkuu na dharura. Njoni, njoni jamani, kote mliko huko, njoni, njoni haraka huku, njoni, nasema njoni haraka huku.
She's okay. Ila kuchoka kwa sababu ya kusimama na kuongea sana, lakini yuko safi sasa hivi.
Dokta, mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu alitushtua sana.
Sawa sawa.
Yaani
Poleni sana. Ila tu ningependa
dokta, naweza labda kumwamsha niongee naye kidogo?
nafikiri kama ungemwacha kidogo kama lisali moja hivi akapata hali fulani, kwa sababu anahitaji kwanza kupumzika kidogo, alafu baadaye ukimwamsha unaweza kuongea naye vizuri zaidi. Lakini sasa hivi yuko safi kabisa. Ila tu ningependa nikupe hongera. Nikupe hongera kwanza.
Kwa lipi dokta?
Mkono ana ujauzito wa miezi 3.
Unasema?
Mbona umeshtuka sana? Ningeomba uongee taratibu kwa sababu ana ujauzito sasa hivi wa miezi 3. Kwa hiyo baada ya miezi 6 ijayo ujiandae kuitwa baba. Hongera sana.
Najua Mungu si kwa uwezo wangu, kwa sababu ulipenda Kristo Yesu na kushukuru kwa hili. Haleluya. Asante sana.
Hongera sana Bwana Freddy. Hongera sana. Hongera sana.
Nampenda, mpenda Yesu, nampenda, nampenda, mpenda Yesu.
Nyie binadamu, mhubirini Yesu, yeye ndio jibu.
Mwabuduni nyie binadamu waovu. Hey, mtakufa kama wanyama.
Wewe Yesu wako.
Mtakufa vibudu.
Yesu wako.
Wangu.
Wangu. Wangu.
Haya, huyo hapo. Jana nimemuona.
Jana nimelala naye dodi. Yesu wangu. Yesu. Yesu.
Nampenda, mpenda Yesu.
Stella, simama na Jeni hao.
Ha? Nadhani kweli ni wao jamani. Fredi, ni nini hiki jamani?
Rudini kwa Yesu, yeye ndio jibu.
Yesu, Yesu ndiye Mwokozi.
Yeye ndio jibu.
Mtakufa, mtakufa, mali yenu hiyo haitakufikisha mbinguni.
Msiwekeke. Mtadedi vile vile mnakufariki humo humo.
Shetani!
Sikilizeni.
Wewe hapo pia sikiliza. Mtakufa nyinyi, mtakufa.
Neno la Mungu linasema katika Yohana 3 mstari wa 16 ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie apate uzima wa milele.
Rudini kwa Mungu.
Tumkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Mungu wetu Yesu Kristo alikuja duniani ili kuja kumkomboa mwanadamu kutoka katika maangamizi yake. Hata watu hawa wanamhitaji Kristo.
Anaombea atapona kweli?
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, riba kuria rinda rabosai, katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto wa Mungu ukawe juu yako leo.
Una uhakika?
Funguka katika jina la Yesu, funguka ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Raba shaka riba kuu. Baba, katika jina la uweza wa Yesu Kristo, ninakusihi sasa, mtu huyu Bwana anakuhitaji wewe, mpe roho ya kufunguka.
Ufahamu wake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Funguka ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na kuamuru sasa, inuka katika jina la Yesu. Inuka katika jina la Yesu. Inuka katika jina la Yesu. Inuka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Riba. Katika jina la Yesu, pokea uzima, pokea ufahamu, pokea uzima, pokea ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Riba. Ra. Rinda. Katika jina. Lord, I thank you. Lord, I thank you. No one like you. No one like you, oh Lord. King of kings, Lord of lords. Rabba.
Wanasayansi wanazidi jichanganya, teknolojia nayo yaongezeka. Wanasayansi wanazidi jichanganya, teknolojia nayo yaongezeka, lakini dunia bado ni mashakani.
Wale ndugu zetu wale, tunaona tumshukuru Mungu tu, sababu kutibiwa mpaka wapone sio rahisi.
Si bure, wamelogwa. Angekuwepo mganga mkuu, wale wangepona, sio bure.
Kwa kweli wale ndugu zetu wanatia huruma sana jamani. Hawajui pa kulala wala hawajulikani wanakula nini. Kutwa wako barabarani, jua lao, mvua yao. Mimi ngoja niende nikajaribu, nikahangaike, nikajaribu tu na mambo mengine huko.
Haya, sisi tupo tunafikiri nini cha kufanya.
Haya haya.
Jeni mwanangu. Jeni mwanangu. Ni habari za siku.
Ah, wanangu.
Jamani, Jeni.
Karibuni, nimefurahi sana kuwaona.
Asante baba. Asante.
Jamani.
Asante baba.
Sana kuwaona.
Asante sana.
Hakika tutakuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Sawa baba.
Mama Fredi.
Hasa ndio yaliyotuleta.
Haya. Habari za siku wenzangu.
Karibuni sana. Karibuni mpumzike wanangu.
Asante sana.
Jamani
Karibuni.
Asante.
karibuni.
Pole mama.
Asante baba, asante.
Ewala.
Asante.
Asante.
Asante baba.
Asante.
Asante sana.
Karibuni.
Mpo?
Tupo.
Tumefurahi kuwaona.
Marhaba.
Asante.
Pole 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 mama.
Asante sana.
Pole. Pole na shida.
Asante jamani, tumefurahi kuwaona.
Pole pole pole. Poleni. Poleni. Ah. Poleni.
Shon.
Karibuni.
Karibuni.
Pole pole pole.
Kaa hapo Jeni.
Pole mama.
Hapana, kaeni.
Pole.
Asante. Kaa hapa.
Karibu.
Karibu.
Mzee kaa.
Karibu.
Kaeni tu wazee.
Karibuni sana wanangu. Nadhani tutakuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Asante sana baba. Kweli tunaamini kwamba tutakuwa na mengi ya kuongea, na sio hivyo tu, nafikiri tutapata muda mzuri pia wa kufanya maombi pamoja. Tumefurahi sana kuwaona.
Sawa, na Mungu atayabariki hayo maombi pia. Karibuni sana na karibuni mpumzike, mjisikie mko nyumbani.
Asante sana. Tunashukuru.
Mzee, pole sana nawe kwa kugusa.
Asante sana mwanangu, nashukuru sana.
Habari zenu? Salama. Salama. Mr. Fred ni nani katika? Nafurahi kuambia mtu amejifungua mtoto wa kiume.
Hallelujah. Oh. Naweza kuja kumuona?
Yeah, karibu muone.
Hello Dan. Bwana Fred hapa. Bwana, mmepata mjomba. Haki ya Mungu, mmepata mjomba. Amejifungua. Mtoto wa kiume bwana, asante sana. Haya, asante sana. Haya. Ah, nani Rich. Ah. Hello Rich. Niko hospitali bwana. Stella amejifungua mtoto wa kiume. Achana na Wema, nimekwambia Stella amejifungua mtoto wa kiume. Siwezi kuja ndugu yangu, siwezi. Asante sana. Asante sana. Aya, okay.
Karibu mume wangu. Karibu sana. Tunamshukuru Mungu.
Naogopa hata kumshika.
Mungu anafanya njia. Kafanya njia jangwani jamani.
Pole sana Stella.
Asante. Mnafanana eh? Umempa jina lakini ataitwa nani?
Joshua.
Joshua.
Bwana na Mwokozi.
Bwana umefanya njia palipo jangwa.
Ulikuwa jangwani, jemedari mwaminifu. Asante mfalme, asante baba yetu. Oh Joshua, tumekuona leo katika ulimwengu huu, na sisi tutaitwa kina mama Joshua.
Hello. Haya.
Akishapata elimu sasa tunamnoa aingie namna gani katika swala.
Ambaye.